Acha usiseme wewe ni msomi kama unasema Alhaqul Maktum, inaitwa Arrahiqul Maktum, inaonyesha kwanza wewe sio msomi. Pole.
Oka hii, twende.
42.
Amekupeni nini?
Amekupeni sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu.
Ya nini? Si mpya mchungaji, usichanganyikiwe, si mpya, ni kanzu tu ndo mpya. Sheikh ni ule
Kwa ndugu zangu katika imani wa Kristo, amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iweze kuwa pamoja nanyi, na wale ambao hawajaweza kupata bahati ya kuwa Wakristo, hamjambo. Hawa mashehe wanadhani ya kwamba sisi ni watu wa kuwekwa baridi, hata ya kwamba tumechagua mada hata halafu itatuaibisha. Kwani tulichagua kama tumelala? Hatukuwa tumelala, tulikuwa wazima tena wa akili. Tukachagua mada ya leo kwa sababu tulijua mada ya leo lazima kitaeleweka. Uislamu sio dini ya Mungu, leo sio kesho. Kwa hivyo kile ambacho tulichagua jana, tulisema ya kwamba tuna makundi mawili hapa. Kundi la kwanza ni la Wakristo na kundi la pili ni la Waislamu. Waislamu wana dini yao na Wakristo wana dini yao. Sasa swali ambaye tunauliza ni nani ama ni akina nani wako kwenye dini ya kweli ya uzima ya Mungu? Kwa nini niseme hivyo? Ni kwa sababu dini duniani ziko nyingi, lakini ya Mungu ya kweli ya uzima ni moja. Kwa hivyo mimi sikatai dini ya Uislamu ni dini, sikatai. Mimi nakubali Uislamu ni dini. Kile nakataa sio ya Mungu, hicho ndiyo kile ambaye nakataa. Na dini ya Kikristo ni ya Mungu. Kwa hivyo kile ambacho utafanya ni kunitegea masikio kwa dakika 20 nithibitishe kwa nini dini ya Waislamu si ya Mungu na kwa nini dini ya Wakristo ni ya Mungu. Ninaanza msomaji, ninaanza kwanza na kuwafundisha watu nini maana ya dini.
Ndio.
Mtu anaposema dini amesema nini? Unajua kuna baadhi ya Waislamu wanadhani dini ni kama kiboksi fulani ambacho Allah aliumba mbinguni alafu akarusha hapa duniani. Wanadhani dini ni kiumbe fulani kilichoumbwa. Hapana. Dini ni nini? Ningetaka nianze na Biblia 6:4, kitabu kinaitwa Ayubu 4:6.
Inasema 4:6 Ayubu, je, dini yako siyo mataraja yako
Inasemaje? Twende vitu. Je, dini yako sio mataraja yako?
na matumaini yako siyo uelekevu wa njia zako?
Basi kile ambaye nilikuwa natafuta hapo nishapata, ya kwamba kumbe dini maana yake ni njia ya kufika kwa Mungu. Njia ya kufika kwa Mungu ndiyo inaitwa dini. Kwa hivyo ukiwa na dini yenye haifikishi mtu kwa Mungu, hiyo inaitwa dini ya uongo. Lakini dini ya kweli inafikisha watu kwa Mungu. Sasa swali, kati ya Wakristo na Waislamu ni nani wana njia ya kufika kwa Mungu? Hiyo ndiyo dini ya kweli ya uzima. Msomaji, ningetaka niulize Qur'ani Al-Karim.
Ndio.
Qur'ani unakubali ya kwamba dini ni njia ya Mwenyezi Mungu? Nisaidie Qur'ani 3:99 inasemaje?
Sema,
Anaambiwa Muhammad, sema, awaambie waliopewa kitabu.
wenye mliopewa kitabu,
Hawa watu waliopewa kitabu sio Waislamu, sio Waislamu. Kidogo naomba usike shika hapo, tuna usifunike. Muhammad anaambiwa awaambie watu waliopewa kitabu. Hawa watu waliopewa kitabu ni akina nani? Nichukulie Qur'ani ya Kiingereza inaitwa Noble Quran. Noble Quran 471, ili tujue hawa waliopewa kitabu ni akina nani. Soma tusikie, twende.
inasema 4171,
Qur'ani 4 171 inasemaje?
Inasema, O people of the scripture, Christians, Christians, Christians,
Nyinyi watu wa kitabu, hata nani tenani? Kwa hivyo watu wa kitabu kwa mujibu wa Biblia wanaitwa, kwa mujibu wa Qur'ani wanaitwaje? Kwa hivyo watu wa kitabu sio Waislamu, watu wa kitabu ni Wakristo.
Wakristo,
Sasa rudi katika Qur'ani 3:99 katika tafsiri ya Farisi, sema Mtume Muhammad, Wakristo.
sema wenye mliopewa kitabu, kwa nini mnawazuilia watu na njia dini ya Mwenyezi Mungu,
Kumbe watu wa kitabu na ni Wakristo ndio wana njia ya nani?
ya Mwenyezi Mungu,
Lakini wanaambiwa wanawazuilia nani? Kwa maana ndio wana njia ya nani?
watu ya Mwenyezi Mungu, dini.
Ambaye ni dini. Kwa hivyo watu wa kitabu ni Wakristo na ndio wako na njia ya Mungu. Kwa hivyo ina maana Waislamu njia hamna, mpaka mkuwe wa Kristo ndio muwe na njia. Nisaidie Qur'ani 5:35.
Inasema 5:35, inasema hivi, enyi mliamini,
Ndio. Twende. Inasemaje? Sasa hapa ni Waislamu wanaambiwa sasa, enyi Waislamu, kwanza mcheni Mwenyezi Mungu na tafuteni njia.
mcheni Mwenyezi Mungu na tafuteni njia ya kumfikiria.
Unaona, hamna. Mnaambiwa tafuteni njia ya kufika kwa Mungu, hamna. Kwa hivyo tumekuja leo tuwaonyeshe hiyo njia ya kwenda kwa Mungu ambaye Qur'ani imesema iko na watu wa vitabu na ni Wakristo. Hao ndio wana njia hiyo ya kufika kwa Mungu. Hiyo njia ni nani? 14:6 Yohana Injili inasemaje?
Inasema Yesu akawaambia, mimi ndimi njia
Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, ila.
na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba kwa njia ya mimi
Kwa hivyo Yesu ndiye njia ya kufika kwa Mungu. Kwa hivyo usipofuata Yesu, wewe kwa Mungu hufiki. Ukifuata Uislamu, finali jehannam, halidina fiha abadan.
abadan.
Ukiwa Muislamu, finali jehannam. Mimi nawaambia kama jua linawaka, tena nikiwa Isiolo, mahali kuna Waislamu tena wasomi na wanamali, wanaitwa Wasomali, wasomi na wanamali. Ninawaambia hivyo hapa Isiolo. Biblia inasema Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Msomaji, nisaidie Matendo ya Mitume 9 mstari wake ni wa 2.
Ndio inasema 9:2, akataka ampe barua za kwenda Dameski
Inasemaje? Ndiyo. Kuna watu ambao walimpea Paulo barua za kwenda Dameski.
zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii
Twende. Ili akiwaona watu wa njia, watu wa njia.
hii hii
Kwa hivyo kuna watu wa njia hii wameandikwa hapo kwenye Matendo ya Mitume 9 mstari wa ngapi?
wa mbili, ndio
Kuna watu wa njia, si ndio? Na tumeona Yesu ndiye njia, kweli na nini?
na uzima,
Kwa hivyo watu wa njia hii ni wale wanafuata Yesu ambaye ni njia, kweli na nini?
na uzima.
Ninataka unichukulie Biblia iko hapo ya Kiingereza inaitwa Holy Bible, ukurasa wa 746, ili tuone watu ambao wanafuata Yesu ambaye ndiye njia, kweli na uzima wanaitwaje? Soma tusikie.
Inasema Jesus Christ,
Twende. Jesus Christ,
the personal name of the one
the personal name of the one who's give the title.
whose title gave his name to the Christian religion, who gave his name to the Christian religion,
Ati nani? Kwa hivyo wale ambao wanamfuata Yesu ndio dini yao inaitwaje?
Christian.
Christian, kwa sababu wanafuata nani?
Yesu ninayo.
Chukua Biblia ya Kiafrika ukurasa wa 2218 tuwajue Wakristo ni akina nani, maana Yesu ni njia, kweli na uzima.
Inasema
Inasemaje?
hivi
Wakristo,
Wakristo,
Wakristo hapo juu ukurasa wa 2218.
inasema Wakristo, wafuasi wa Kristo,
Wakristo. Kwa hivyo ukisikia Wakristo ni wafuasi wa nani?
Wakristo
Na tumepata Kristo ni njia, na Qur'ani imesema njia kwa jina lingine inaitwaje?
ni njia, dini, dini, dini.
Inaitwaje? Kwa hivyo Yesu ni, sasa mkikataa Yesu ni dini, mtakataa kwa mdomo. Lakini Yesu ni dini kwa mujibu wa maandiko, na wale wanafuata Yesu ndio wanafuata njia, kweli na uzima. Sasa nauliza Qur'ani, wafuasi wa Yesu wanaitwaje? Nichukulia Qur'ani tafsiri ya Al-Muhsin Al-Barwani 5:47 inasemaje?
Inasema 5:47.
Ndiyo.
Yeye inasema hivi: wahukumu watu wa Injili,
Inasemaje? Na wahukumu watu wa nini?
Wa Injili,
Kwa hivyo kuna watu wa Injili na Waislamu wanasoma kitabu gani?
wa Injili, Qur'ani.
Lakini kuna watu wa nini?
Wa Injili.
Haya, soma komentari yake.
Na sisi tuliwaamrisha wafuasi wa Isa,
Tuliwaamrisha wafuasi wa Yesu.
yaani watu wa Injili,
Yesu wafuasi wake ni watu wa Injili.
Wa Kristo, Wa Kristo, Wa Kristo, Wa Kristo, Wa Kristo.
Ati nani? Wewe soma vizuri Waislamu. Soma vizuri Waislamu. Kumbe wafuasi wa Yesu ni Alafu unasikia mtu akuja kwambia ati wafuasi wa Yesu ni Waislamu. Wewe una matatizo. Wafuasi wa Yesu kwa mujibu wa Qur'ani ni nani?
Wa Kristo.
Swali sasa. Kabla Mtume Muhammad kuja na Uislamu wake, Wakristo walikuwa na watu walikuwa ni Wakristo, mkakuja kuwaingiza watu Uislamu. Hawa watu wote wameingizwa Uislamu, wakatolewa kwa imani yao ya Kikristo. Nyote mumefanya kosa la jinai. Kwa mujibu gani? Msomaji, nisaidie Qur'ani, tafsiri ya Barwani 5:82, piga komentari yake.
Ndio.
Hawa watu wote walikuwa ni Wakristo, ni kuingizwa, wameingizwa katika Uislamu, lakini dini yao hao wote ni Wakristo.
Inasema
Soma tusikie.
na wanaonekana kuwa Waislamu wengi duniani
Aha. Waislamu wengi duniani ati nini?
asili yao, asili yao
The nature yao.
walikuwa Manasara, Manasara, Wakristo,
Walikuwa nani? Na Manasara ni? Kwa hivyo hao wote walikuwa nani?
Wakristo,
Ndio wakapotea wakakuwa Waislamu. Unasikia vile zinaingia vitu, eh? Wewe ngoja ngoja ikifika jioni ndio kitaeleweka. Sasa tumeona ya kwamba walikuwa ni Wakristo.
Wakristo.
Sasa nataka unichukulie kitabu kinaitwa Ar-Rahiq al-Maktum. Ar-Rahiq al-Maktum. Unajua kitu ya kwanza tumesoma vitabu vya Kiislamu. Nisomee ukurasa wa 51.
Inasema katika zama hizo aliingia mtu mmoja aliyekuwa ameipa nyongo dunia, aliyekuwa na karama za kukubaliwa maombi yake,
Inasemaje? Katika zama hizo twende. Huyu mtu alikuwa na karama ya kukubaliwa maombi yake.
jina lake Simeoni.
Ehe.
Huyu aliingia Najirani na kuwalingania
Ndio. Aliingia huko Maka Najran,
watu wake
na kuwalingania watu wake kwenye dini gani?
kwenye dini ya Ukristo, wa Ukristo.
Kwa hivyo kabla ya Muhammad kulikuwa na mtu alikuwa analingania watu Najran Maka. Alikuwa anawaambia wakuwe Waislamu?
Hapana, Wakristo.
Alikuwa anawaambia wakuwe nani? Tuende.
Kwa vile watu wa Najirani waliona baadhi ya alama za kweli,
Ehe. Waliona alama za kweli.
kwa sababu yake, kwa sababu yake, kwa sababu yake waliitikia Ukristo, waliitikia Ukristo,
Rudia. Rudia. Twende. Ati nini? Kwa hivyo watu wa Najran kule Maka walikuwa nani?
Wakristo.
Kabla ya nani?
Muhammad.
Sasa tunauliza, Muhammad alipokuja sasa alikubali kuwa Mkristo ama alianzisha dini yake? Nichukulie Biblia ya Kiafrika ukurasa wa 2216.
Inasema
Hii dini ya Uislamu ni dini mpya ya Muhammad. Mungu hana habari nayo, wala malaika wala nabii, ni dini ya Muhammad peke yake. Soma tusikie.
Uislamu, Uislamu, Uislamu ni dini iliyoenea duniani, iliyoanzishwa na Mtume, iliyoanzishwa na Mtume, iliyoanzishwa na Mtume, iliyoanzishwa na Mtume, nabii wa Kiarabu Muhammad, Muhammad.
Rudia. Rudia. Ni nini? Aha. Rudia. Rudia. Iliyofanyaje? Nani? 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 Kumbe Muhammad akaja akaanzisha dini.
Uislamu,
Lakini kabla ya Muhammad huko Najran Maka watu walikuwa wa dini gani?
Wakristo,
Muhammad akaja akaanzisha dini gani?
Uislamu.
Qur'ani 12:19. Yaani leo patakuwa patashika suruali kushanika. Ngoja. Wacha hivyo mnasema hapo hata ikaenda ikateremka. Nyinyi mjipange kama hamjajipanga. Soma tusikie.
Inasema wakafika msalaba karibu na pale kisimani, wakamtuma mteka maji wao,
Inasemaje? Tuende. Wakamtuma mteka maji wao.
naye akatumbukiza ndoo yake upana ndoo ile, akamwona mtoto, alisema, furaha njema, huyu hapa kijana mwanamume.
Twende. Akamuona mtoto. Aha. Hapa tunapewa kisa cha Nabii Yusufu alipokuwa anauzwa na ndugu zake Misri. Soma maelezo yake.
Unaona kuuzana, unaona kuuzana
Rudia. Unaona watu kuuzwa,
kulikuwa kwa zaidi ya miaka 4,000.
Tangu Muhammad aje mpaka wakati wa Yusufu kulikuweko na miaka ngapi?
4,000.
Kabla Muhammad Na Yusufu kuuzwa miaka ngapi?
4000.
Kabla
Kabla ya kuja dini ya Kiislamu.
Rudia.
Kabla ya kuja dini ya Kiislamu.
Rudia.
Kabla ya kuja dini ya Kiislamu. Aliyokuja nayo.
Rudia.
Aliyokuja nayo.
Rudia.
Aliyokuja nayo.
Nani?
Nabii Muhammad.
Kumbe nani alikuja na dini ya Kiislamu?
Muhammad.
Nani alikuja na dini ya Kiislamu?
Muhammad.
Nani alianzisha dini ya Kiislamu?
Ya Kiislamu.
Kwa hivyo Uislamu ni dini ya nani?
Ya Muhammad.
Muhammad akaanza kuipigia debe sasa dini yake iwe ya Mungu. Qur'ani 3:19. Sasa hiyo si Mungu anasema. Muhammad anasema dini hiyo ya Uislamu ni ya Mungu, sio Mungu anasema Uislamu ni dini yake. Ndio unaona Qur'ani 3:5, Muhammad wakati amesimama Arafa akasema leo mumekamilishiwa Uislamu uwe dini yenu. Mwenye alikamilisha si Mungu, ni Muhammad akiwa amesimama Arafa. Kuna Mungu amewahi kusema Uislamu dini yangu? Tuende vitu bana.
Inasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Tuende. Kumbe Muhammad anasema dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni nani?
Ni Uislamu.
Kumbe ni yeye anaifanya iwe ya nani?
Akaanzisha. Ya Mungu.
Haiwezi kuwa ya Mungu, ni yake. Qur'ani 10:104 ni yake.
Inasema anapiga kampeni.
Tuende.
Inasema hivi 10:104.
Ndio. Ndio naona Uislamu ndani ya Qur'ani. Nje ya Qur'ani Uislamu unakufa na unazikwa kaburi ya sahau. Yaani tukisema leo vitabu vyote vya zamani visomwe, Uislamu hakuna. Ndio naona Qur'ani peke yake ndio inasema Musa Muislamu. Musa hajawahi sema mimi ni Muislamu. Qur'ani inasema Daudi Muislamu. Daudi hajawahi sema. Mwenye anasema manabii ni Waislamu ni Muhammad na Qur'ani yake, kwa sababu yeye ndiye alianzisha dini ya Uislamu. Twende vitu bana.
Sema enyi watu, ikiwa nyinyi mnayo shaka dini yangu, Ya Muhammad.
Enyi watu, katika kumbe Uislamu ni dini ya nani? Tumeshasoma Uislamu ni dini ya Muhammad na Yesu ni njia ya kweli ya Tunauliza sasa Yesu, wewe Yesu, kwa sababu wewe ndiye njia ya kweli na uzima, wewe ni wa Mungu ama wewe si wa Mungu?
uzima.
Si tunatafuta njia ya Mungu?
Ndio.
Si tunatafuta dini ya Mungu?
Kabisa.
Wakorintho wa kwanza 3:23.
Nani ni wa Kristo?
Nani ni wa nani?
Wa Kristo.
Sisi ni wa nani?
Wa Kristo.
Watu wangapi wako hapa ambao ni wa Kristo? Mkono juu. Nani ni wa Kristo?
Na Kristo ni wa Mungu.
Ni wa nani? Yesu ni njia Na sisi ni wa Kristo.
Njia. Wa Kristo.
Na Kristo ni wa nani?
Wa Mungu.
Njia yetu ni ya nani?
Ya Mungu.
Imekauka. Mwenye kuelewa amefanyaje?
Ameelewa.
Mwenye kuelewa amefanyaje?
Ameelewa.
Nisaidie Aruru Almarijani, ukurasa wa 54. Ni imani yetu ya Kikristo ya kumfuata Yesu ilikuweko kabla ya Uislamu. Soma tusikie.
Inasema
Unaona hata mtume wenu kwenye pango la Hira, wakati aliambiwa ikila ya Muhammad, kutoka huko kwa pango alienda kwa Waraka. Waraka hakuwa Muislamu, Waraka alikuwa Mkristo. Soma tusikie.
Inasema Hadija akaondoka naye mpaka akafika kwa Waraka bin Nawfal.
Inasemaje? Hadija akamchukua mtume wakaenda kwa Waraka bin Nawfal.
Bin Asad.
Ndio.
Bin Abdul Uzza.
Twende.
Mtoto wa yake Hadija.
Maliza.
Na alikuwa ni mtu aliyeingia katika Ukristo.
Kumbe Waraka aliingia Waraka aliingia kabla Kabla Kwa hivyo Waraka alikuwa ni Aliingia kwa kabla Na ndiye aliambia Muhammad mwenye amekutokea kwa pango alikuwa ni malaika Gabrieli, na alikuwa ni Mkristo na hajawahi kuwa Muislamu milele.
katika Ukristo. katika Ukristo ya Uislamu. ya Uislamu. Mkristo. Ukristo ya Uislamu.
Alikufa akiwa Mkristo milele. Wameanza kusema leta hiyo kitabu kingine iko hapo, sijui ya Hereni. Oeni. Leo mtapata adabu. Sasa msomaji, rudia 14:6 Yohana, nafikiri dakika zangu zinaenda kuisha.
Ndio. Inasema 14:6.
Inasemaje? 14:6.
Yesu akaambia,
Yaani leo nimekuja na vitabu. Leo sema ngwe. Ile vitabu iko hapa. Sema ngwe leo ngwe. Hawa waseme ngwe. Vitabu viko pale. Zitawashughulikia balaa. Soma tusikie.
Yesu akaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima Na uzima.
Mimi ndimi njia na kweli na uzima. Hakuna ingine ya kweli na ya nini?
Na uzima.
Kwa hivyo 16:25 kitabu cha Methali. Njia ni moja tu ya kweli na uzima, na hiyo njia ni Yesu. Si Uislamu, si Buddha, si Hare Krishna, ni Yesu peke yake. Fuateni Yesu msalimike. Kweni Waislamu jikoni na sio kula chips. Ni kuchomwa.
Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, ni njia za mauti.
Mwisho wake Kwa hivyo njia moja hizo zingine Basi.
Ya uzima, mauti.
Haya, asante Bwana Ndacha. Waislamu takbir, Wakristo haleluya. Hii ni mkutano wa amani, upande wote tunajitetea na vitabu ambavyo viko kwenye meza, au sio? Kwa hivyo hakuna haja ya mtu yoyote kuona kwamba mkutano kama huu hauna upendo. Hii ni mkutano wa upendo ambao unapendeza kabisa, na pasta amefundisha vizuri sana kulingana na imani yake, ya kwamba pointi ambazo tumepata ni kwamba amesisitiza sana Uislamu ni dini ya Muhammadi. Amesisitiza sana. Amesahau tu kutuambia nani aliyempea Muhammad hiyo Uislamu. Hajakataa ni ya Mungu wala hajakataa ni mbaya. Amesema ni ya Muhammad, lakini hajajua nani alimpea Muhammad hiyo dini. Kitu ya pili akasema Maka kulikuwa na Wakristo tangu zamani. Sio hata tangu zamani, hata sasa hivi Wakristo Maka wako wanafanya kazi huko. Kukua Wakristo pale haimaanishi kwamba Ukristo ni dini ya Mungu. Mimi nilitarajia ungetoa aya moja kwenye Biblia inayosema Ukristo ni dini ya Mwenyezi Mungu. Mada ingekuwa imeisha. Amezunguka, oh, Yesu ndiyo dini. Kidogo anasema Waraka ni Mkristo. Kidogo si unatuchanganya. Tupatie aya moja tu, Kristo dini ya Mwenyezi Mungu, ingeisha. Sasa Kasim hapa, usikuje kupoteza muda. Tupatie na wewe Uislamu ni dini ya Mungu. Alafu haya magugu yote ameweka hapa, hebu wafundishe watu. Kwanza
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Kwanza kabisa, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumrudishia shukrani na kutaka ziada ya rehma zimwendee kipenzi wa umma huu na kiongozi Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mimi nimekaa hapo nimeshangaa mwalimu anajaribu kufundisha nini? Kwa sababu wanasema Waislamu hawajui kwamba dini ni njia, wanafikiria dini ni kiumbe iliyoumbwa. Alafu dakika hiyo hiyo tu anajisahau, anasoma Qur'ani 3:99 inasema Uislamu watu wa kitabu wanawazuia watu na dini ambao ni njia ya Mwenyezi Mungu. Sasa Waislamu hawajui vipi na ndio kitabu yao inafundisha na unatoa ushahidi wa kitabu yao. Hebu soma. Alafu anasema ati wao wanazuia watu kwa sababu wako nao. Si kwa sababu wamko nayo, ni kwa sababu unawazuia, wataki watu wafikie haki. Nitaonyesha sababu. Twende.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sawa.
Sema, enyi mliopewa kitabu,
Sema nyinyi mliopewa kitabu ambao ni Wayahudi na Wakristo. Qur'ani inawaongelesha direct, inawaambia nini?
kwa nini mnawazuilia watu
Kwa nini? Kwa nini mnawazulia watu na njia yani
na njia dini ya Mwenyezi Mungu?
Hao wanawazuia watu na njia ya dini ya Mwenyezi Mungu kwa nini? Ni kwa sababu wako naye ama kwa sababu kuna maslahi wanapata wakiwazuia watu? 9:34 Qur'ani 33.
9:33 Qur'an.
Twende vitu.
Inasema hivi 9:33.
Inna kathira min ar-ruhban, inna kathira min al-ahbari war-ruhban. Twende vitu 33 34 hapo hapo.
Inasema hivi 9:33.
Hakika.
Yeye ndiye aliyemleta mtume wake.
34.
Enyi mlioamini.
Safi.
Enyi mlioamini.
Naam.
Wengi katika makasisi,
Wengi katika hao viongozi wa makanisa wanafanya nini?
na wanavyuoni Na Mayahudi na Manasara, yani Wakristo, Na wataka
Twende. Wao wanafanya nini?
Wanakula mali
Wao wanawazuia watu na njia kwa sababu wanakula mali. Kwa nini?
kwa ubatili.
Kwa ubatili. Kuna mali inakuliwa kwa ubatili, ndio njia ya kuwazuia, si kwa sababu uko na njia, la, ni kwa sababu kuna mali.
Na kuwazuilia
Na kuwazuia, wayasuduna, na kuwazuia
njia ya Mwenyezi Mungu.
Njia ya Mwenyezi Mungu ambao wanawazuia watu ni gani? Qur'ani sura ya 6 aya 126.
6:26.
Mambo rahisi ilikuwa hivyo, ungetuonyesha tu aya simple, angalia njia ni gani. Si ulisema njia ndio dini? Hii njia ambayo ni dini, jina yake ipi? Ndio tunataka sisi. Yesu akisema mimi ndimi njia, kweli na uzima, anasema yeye ndi njia, amaanishi alale chini ya kanyangwe, la, ni yeye kwa sababu Mafundisho yanayofikisha watu kwa Mwenyezi Mungu. Haya mafundisho ya Yesu yalikuwa yanaitwa vipi jina yake? Ndio wachungaji wameshindwa hapo kabisa. Soma sasa.
Na hii dini ya Uislamu,
Na hii dini ya Uislamu
na hii dini ya Uislamu Ndiyo njia, ya Mola wako iliyonyooka.
ndiyo nini? Ndiyo njia Bas, simple, ndio njia ya Mola wako iliyonyooka. Anasema oh, ni dini ya Muhammad kwa sababu amesema ni njia yangu, ni dini aliyokuja nayo Muhammad. Ai, kwani mchungaji usomange Biblia kabla ukuje upinge Uislamu? Zaburi. Twende mtu mrudishe kwao kidogo. Zaburi 18:30.
Zaburi 18:30.
Si kwamba akisema dini yangu inamaanisha ni yake, si ya Mungu. Mungu akikupatia na ukafuata hiyo inakuwa ni yako na unajivunia. Hata mimi sasa ukiniuliza navyomuuliza msomaji, dini yako gani?
Naam. Dini yangu Uislamu.
Wewe ndio uliumba hiyo ukajianzishia.
Hapana.
Sasa wewe sijui nimfundishe Kiswahili, sema kwa sababu Muhammad amesema dini yangu Uislamu ni yake, si ya Mungu. Tumfundishe kwa Biblia. Twende.
Zaburi 18 32 inasema, Mungu ndiye Mungu ndiye anifunguaye mshipi wa nguvu, Naye anaifanya kamilifu njia yangu.
32 inasemaje? Safi. Twende. Nini? Shuka. Kwanza njia ya Mungu ni kamilifu. Hapo tunaendelea, endelea.
Miguu yangu anaifanya kuwa ya kulungu.
Na miguu yangu Twende.
Inazidi kusema Na kunisimamisha mahali pangu pa juu.
Sawa. Sawa. Naam.
Amenifundisha mikono yangu vita, mikono yangu ikaupinda.
Sawa. 32.
32 ndio nimesema.
33.
33.
Ama 34. Nataka njia yangu.
Njia yangu.
Naam.
Inasema hivi. Njia yangu, samahani mwalimu.
Au 31.
31. Maana ni nani aliye Mungu ila Bwana?
Safi.
Ni nani aliye mwamba ila Mungu wetu?
Sawa. Maliza sasa.
Mungu ndiye anifungaye mshipi wa nguvu.
Endelea.
Naye anifanya kamilifu njia yangu.
Ati nini?
Njia yangu.
Kuja hii ilikuwa ya Zaburi, ilikuwa ni ya Daudi yake mwenyewe ama ni ya Mwenyezi Mungu? 27:11 hapo hapo Zaburi.
27.
Kwa sababu Waislamu tumeambiwa wabtaghu ila rabbikumul wasila, atitafuteni njia, akasema ninyi hamna njia kwa sababu ambao mtafute. Sikia ni maombi hayo. Qur'ani Zaburi 27:11.
Bwana.
Bwana anaomba vile Waislamu tunavyoomba sisi katika ibada, ihdina siratal mustaqim. Hapa Nabii Daud pia anaomba kabla yetu, anasema nini?
Bwana.
Mwenyezi Mungu Anaambia alimni sabilak, endelea.
Unifundishe njia yako. Na kuniongoza
Wahdini, na uniongoze
katika njia iliyonyooka.
Wahdini ila siratil mustaqim. Nini mambo mingi hamuelewi Biblia, alafu mnavamia Qur'ani kuisoma nusu nusu. Kwa mfano aya ambayo kwamba inasomwa nusu, watu hawaelezewi. 5:35 Qur'ani. Mbona usimalizie aya?
5:35 inasema,
Wewe unajua mimi nakuja baada yako na unasoma nusu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Twende vitu.
Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu.
Safi. Tunaambiwa ya ayyuhalladhina amanu taqullah, mcheni Mwenyezi Mungu na tafuteni njia.
na tafuteni njia,
Njia ipi?
Ya kumfikiria, kufikiria pepo yake Mwenyezi Mungu.
Ya kufikiria pepo yake Mwenyezi Mungu. Sisi tuko na njia kufika kwa Mwenyezi Mungu, tunataka njia ya kuingia peponi. Sasa tutulie. Hiyo njia ni gani? Maliza. Anasoma nusu kwa nini? Soma yote.
Napiganieni dini, napiganieni kwa ajili ya dini yake Mwenyezi Mungu.
Nafanyeni Safi.
ili mpate kufaulu.
Ili mpate kufaulu. Njia yenyewe ni kujipinda, kufikiria katika dini ya Mwenyezi Mungu. 22:78.
22:78 Qur'an.
Kabisa.
Inasema hivi. Bismillahirrahmanirrahim.
Sawa.
Napiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa.
Yeye ndiye nini?
Mwenyezi Mungu amekuchagueni Muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu Mambo mazito katika dini.
Hiyo nini? Anasema hii dini ni ya Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, lakini amesahau. Endelea.
Nayo dini hii,
Nayo dini hii ya Uislamu
ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Hii ni mila ya baba yetu Ibrahim alayhi salam.
Mwenyezi Mungu,
Yeye Mwenyezi Mungu mwenyewe Jalla Jalalu alituita nani?
Mwenyezi Mungu Alikuiteni Alikuiteni Waislamu.
Nani? Nani?
Wapi?
Waislamu.
Wapi?
Tangu katika vitabu vya
Zamani huko. Sasa nataka Muislamu.
Katika Qur'ani hii pia mumeitwa hivyo hivyo.
tumeitwa Biblia ya Kiafrika alisoma nusu, ukurasa 2216. Nataka maana ya Uislamu. Hakufika hapo kwa sababu alijua akifika hapo watu wataelewa. Twende mpaka hapo, anasoma nusu dini iliyoanzishwa. Rudia tena, rudia tena. Nataka urudie mpaka chini, usirudie tu huku juu. Acha ujanja wewe. Hey, twende vitu.
Uislamu.
Uislamu ukurasa 2216.
16.
Naam.
Uislamu.
Uislamu, naam, maana yake ni neno la Kiarabu Sikizeni Wakristo, maana ya Uislamu ni neno la Kiarabu inayomaanisha ni kujisalimisha
linalomaanisha. kujisalimisha, kwa mapenzi Mwenyezi Mungu.
ya Sasa hapa ndo ulikuwa unatakana usome, kwani Muhammad ndio mtu wa kwanza kujisalimisha kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu? Jamani wa Kristo, hao manabii wengine wako wanajisalimisha? Kwani wako Waislamu? Yesu, wewe ulikuwa nani? 12:25 Yohana baba.
12.
Twende vitu.
Takbir.
Allahu Akbar. Twende.
Yesu anasema, yeye aipendaye nafsi yake,
Anasemaje? Wewe ukipenda nafsi yako kama mchungaji hivi, unataka kuvaa smart, unataka kuendesha gari mzuri, unataka kula chakula mzuri, ukipenda nafsi yako sana utaiangamiza, kwa sababu utakuwa unapenda mambo ya kupita hapa duniani.
ataiangamiza,
Lakini
naye aichukiaye nafsi yake
ukajiweka mbali na matamanio ya nafsi, ukafuata mafundisho katika ulimwengu huu,
ulimwengu huu, atajisalimisha,
ataijisalimisha, yani
atakuwa Muislamu hata uzima
hata wa milele. Wewe ukitaka uzima silimu baba. Takbir. Qur'ani sura ya 5 aya yake 33. Pigia baruani nzuri sana.
5:33.
Alisema ni dini ya Muhammad. Hapo kwanza ndo kidogo amenigusa sana. Wewe unasema manabii wengine hawajawahi kujisalimisha, yani hawajawahi kunyenyekea.
Umesema 3
3 83 83.
83.
Nipigie mchuzi wake mzuri, asije akanyongwa kabisa.
Mchuzi wake tena mpaka na kachumbari Inasema hivi,
Si ni Isiolo hapa inaitwa Texas, usiwahi jikosea tena. Twende. Yeye.
Je,
Swali nzuri unaulizwa, je,
unataka dini isiyokuwa
isiyokuwa unataka dini isiyokuwa Wewe unataka dini isiyokuwa ya Muhammad, na hiyo dini ya Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya nani?
dini ya Muhammad? Na hiyo dini, na hiyo ndio dini Hiyo dini ya Muhammad, Hiyo dini ya Muhammad.
Ndiyo ya nani? Ndiyo.
Sijui nimalizie.
Maliza baba, muda.
Dini ya Muhammad ndiyo dini Ya
Ya nani? Manabii wote. Nani alikwambia ameanzisha? Allahu Akbar. Shida nimekuja kugundua kwamba ni lugha, language barrier wanasema wazungu. Ikifika mahali ambao ukaona kwamba umesikia kwamba Uislamu ni dini aliyokuja nayo Muhammad akaanzisha, yeye haimaanishi kwamba ndio dini yeye alianzisha. Hapana.
Malizia mwalimu.
Hujamalizia, malizia alafu nielezee hapo. Dini hii ndiyo dini peke yake,
ndiyo pekee, dini ya Mwenyezi Mungu, Ya Mwenyezi Mungu.
ati ya nani? Mimi hata nikikaa chini si nishamaliza mada.
Umemaliza kabisa.
Ndio dini ya Mwenyezi Mungu tosha. Nataka andiko kama hii moja tu. Ukristo ndio dini ya Mwenyezi Mungu. Si ati Ukristo ilikuwa huko kwa Waraka, mtu mmoja alikuwa amekaa peke yake Arabuni. Kwani Israeli hakuna Ukristo? Uisraeli mzima hawana Ukristo mpaka tuende huko kwa Waraka? Hawana Ukristo mpaka tutafute kwa Al-Haqul Makhtum. Al-Haqul Makhtum inaitwa Ar-Rahiqul Makhtum hiyo, eh? Unajua inakunyonga? Hapana, ukue taratibu. Ukristo sio dini ambayo kwamba Mwenyezi Mungu aliichagua akawatuma nao manabii wake akawaambia hubirini. Ingekuwa ni hivyo tungeipata katika mafundisho ya Biblia imetajwa Ukristo, lakini kwa sababu katika Mwanzo mpaka Ufunuo Yohana huwezi kuta neno Ukristo, unajua hii ni ajenda ya wazungu na wafalme ya Kimarekani. Twende sasa kitabu cha Qur'ani 6 367.
367.
Kuuzana, nilikuwa pale kwa kuuzana.
367.
12 17.
12
19.
Haya, 12 19.
19. Naam.
Inasema hivi,
Iseme alafu anasema ilikuwa kabla ya Uislamu. Twende.
Unaona, kuuzana kulikuwa kwa zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
Unaona ya nini? Aliyokuja nayo Unaona, hii haimaanishi nini alianzisha, hapana. Kabla ya kuja nayo Nabii Muhammad, kabla ya kuja na dini aliyokuja nayo nani? Nabii Muhammad. Sasa ikisemekana amekuja nayo Nabii Muhammad, swali la kujiuliza ni ametoa wapi? Kwa sababu yeye kuja nayo haimaanishi yeye ndo ameanzisha. Mimi nimekuja na hii kanzu hapa Isili, hapa hivi Isiolo, haimaanishi mimi ndo wa kwanza nimeitengeneza nikakuja nayo. Hapana, kuna mahali nimeitoa ndo nikakuja nayo. Jamani, aliitoa wapi ili aje nayo awaelezee aliyokuja nayo Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam? Qur'ani sura 43 aya yake ni ya 13, 42:13.
42:13 inasema
Kuna mahali imetoka hii, twende.
42 amekupeni sheria na dini ile ile aliyomuhusia Nuhu.
Amekupeni nini ya nini? Si mpya mchungaji, usichanganyikiwe, si mpya, ni kanzu tu ndo mpya. Sheikh ni ule ule. Hii ni masport tu ndo tumekupigia leo. Si mpya, ni sheria ya dini ile ile ya kitambo. Alio nani?
Aliyokuja nayo Nuhu
Ilianza na Nuh alayhi salam,
na tuliyokufunulia wewe,
ukakuja nawe Muhammadin sallallahu alaihi wasallam,
na tuliyohusia Ibrahimu,
na aliyoisiwa Ibrahimu na Musa na Yesu, wala bas tosha.
Musa, Isa, kwamba simamisheni dini, msifarikiane kwa ajili ya dini.
Hao wote ni manabii wetu na walikuwa nayo dini moja ya Uislamu. Kuna dini Yesu, ukisema Yesu ndo dini yako unamaanisha sasa yeye una dini. Wakristo ukisema Yesu ndo dini yako, Yesu sasa yuko hapa. Kwa hivyo nyinyi hamna dini. Si Yesu yuko mbinguni? Nyinyi wote hamna dini. Lakini Yesu si dini. Mchungaji anataka kuepa mada ya kwamba Ukristo ni dini kwa sababu hakuna, kuna jina Kristo tu, hakuna Ukristo. Kwa hivyo akisema Ukristo ndo dini, tutawaambia thibitishe, haitapatikana. Ndio maana tunakuja kwa Implimanto 4:1.
Mprimanto
Timotheo wa kwanza.
Timotheo wa kwanza
Naam, iko hapo juu Implimanto ama hakuna?
Husaini
Iangalie ndio hapo nyuma yako nakuletea.
Imprimanto
Kabla analeta Implimanto, nataka ni Matendo ya Mitume. Iko hapo juu tayari. Twende Matendo ya Mitume 11:25.
11:25.
Kwa sababu kuna watu wengine ambao wako na njia. Unajua si kila njia ambao kwamba unaiona njia ndio njia sawa. Ni kweli alivyosema mwalimu.
Kisha akatoka Tarso kumtafuta Sauli.
Akaenda wapi? Kuna mtu alitoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli. Endelea.
Alipokwisha kumuona akamleta Antiokia.
Akamleta Antiokia.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima,
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima
wakakusanyika pamoja na kanisa,
wakakusanyika pamoja na kanisa,
na kuwafundisha watu wengi,
walifundisha watu wengi sana.
Na wanafunzi waliitwa Wakristo.
Waliitwa, Sikiza hii, waliitwa Wakristo mara ya wapi?
Kwanza hapo
Kwanza, mara ya kwanza wapi? Antiokia.
Antiokia.
Ilikuwa Antiokia, hata ilikuwa Jerusalem. Ndio maana makanisa yote hizi mnazofuata foundation yake iko huko Europe, haziko Israeli, sehemu ambayo Yesu alizaliwa akahubiri miaka 30, haziko huko. Unaona hii SDA iko huko England, iko huko upande wa Ellen G. White mahali alipozaliwa. Ukiangalia Anglican, ukiangalia Catholic, hakuna dini unaweza niambia Yesu alikuja nayo ambayo ni Ukristo. Huyo alikuwa Muislamu na Uislamu ndio madini ya manabii. Mnajaribu kumwekelea. Twende 4:1. Timotheo wa kwanza.
Timotheo wa kwanza.
Ndio nataka sasa munisaidie hapa. Twende changamka 4:1.
Timotheo wa kwanza 4 Mstari wake wa kwanza.
1. Naam.
Bali Roho anena waziwazi ya kwamba.
Naam, pigia maelezo sasa.
Maelezo Katika siku za mwisho.
Mchuzi. Katika siku za mwisho jamani.
Watu wengi watamwasi Kristo.
Kama saa hizi akhiru zaman, watu wengi watamuasi Yesu Kristo na nini?
Na dini yake.
Ati na nini?
Na dini yake.
Kwa hivyo kuna Kristo na
kuna dini ya Kristo.
Tunataka mtueleze hii dini yake ni ipi? Ndio hiyo tu ndio ilikuwa shida yetu. Sisi tunakuja mnatuambia dini yake ni dini yake ni yeye. Maelezo ile nyingine narudia. Sasa hizi twende kwa Qur'ani sura ya 3 aya yake ni ya 68. Nilimpigie mchuzi wake hii dini kabla ya kuharibiwa ilikuwa hivyo hivyo.
3:68.
Akasema hawa Waislamu bana walikuwa Wakristo kabla ya kuja. Ai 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 ai. Twende kwanza hapa alafu tunarudi.
Kwani dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahimu inawafikiana kabisa na aliyokuja nayo Nabii Muhammad
Kwani dini alayhi salam na nini Sallallahu alayhi wasallam. Iko sawa kabisa dini ya Ibrahimu. Najua hapa hivi hawatatoa dini, hawatakuja kusema sisi ni uzao wa Ibrahimu, sisi ni kizazi ya Ibrahimu. No, mimi nataka sisi dini ya Ibrahimu. Inna aula nasi bi Ibrahima lalladhina tabauhu wa hadha an-nabiyyu walladhina amanu. Kujeni mtueleze sisi dini yetu ni Ibrahimu na andiko ndio hii. Sisi ni uzao wa Ibrahimu? Hapana. Unaweza ukazaliwa na nabii na ukawa khabithul amal khannas, vibaya sana kama mtoto wa Nuh. Hataki hivyo, tuleteni dini. Endelea maandiko.
Na
hiyo dini
ya Nabii Musa
inaendana na dini sawa sawa na Nabii Musa
na Nabii Isa Bwana Yesu
na Nabii Isa pia vile vile ilikuwa hivi hivi
ilikuwa hivi hivi, kabla ya kuharibiwa,
kabla ya kuharibiwa. Nipigie na Mayahudi
na Mayahudi na Wakristo.
Nyinyi mliharibu, mlikuwa mnataka dini ya kustarehe siku moja tu, hamtaka kufanya ibada kila siku. Takbir. Qur'ani sura ya 3 hapo hapo tuendelea bado 85.
3:85.
Hakuna usalama. Hii njia ambayo Yesu anafundisha, anasema nyinyi mnajitenga na Yesu na dini yake. Ilikuwa dini gani? Yesu alikuwa mimi ni njia, kweli na uzima. Yeye ni njia, anafundisha dini ya Mwenyezi Mungu. Hii dini inaitwaje? Ndio tunataka ndani ya Biblia. Kama si twende. Alafu alisema pia wafuasi wa Yesu ni Wakristo. Da, changamka.
Na anayetaka isiyokuwa ya Kiislamu,
dini mtu yoyote akitaka dini yoyote isiyokuwa ya Kiislamu
basi haitakubaliwa kwake
abadan, haiwezi kukubaliwa.
Naye akhera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Ah, nipe mchuzi kidogo.
Mchuzi wake.
Naam.
85.
Safi.
Baruani ama ni
Nipe baruani 3:52.
3:52. 3:52.
Alisema wafuasi wa Yesu ni Wakristo. We, na ananisomea maelezo, mimi nakusomea aya. Hawariyun walikuwa ni Waislamu kabisa. Isa ibn Maryam
alipohisi kuwa kati yao pana ukafiri,
alipohisi kati yao pana ukafiri sana hao Bani Israeli, alisemaje?
alisema, Nani wasaidizi wangu kwa Mwenyezi Mungu?
Nani watakuwa wasaidizi wangu katika kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu?
Wanafunzi wake wakasema,
wanafunzi walikubali wakasemaje?
Sisi ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu.
Sisi ni wasaidizi wa kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu.
Tumemwamini Mwenyezi Mungu.
Wamemwamini Mwenyezi Mungu.
Nashuhudia ya kwamba,
na shuhudieni ya kwamba hakika sisi ni Waislamu.
sisi hakika, ni Waislamu,
Hakuna kuwatoa. Hao wenyewe wanasema wanashuhudia ni Waislamu. 30 30 Qur'ani. Wacha kuumia sana, bado time bado haijaisha. Time haijaisha. 30 30.
30 30 nasema basi.
Anasema Waislamu walikuwa Wakristo ndio wakaja baadaye wakasilimu. Hapana, hao waliumbwa wakiwa Waislamu. Ndio maana nyinyi mnabatizanga watoto wadogo. Kwa nini mnabatiza watoto wadogo na wana dhambi? Kwa sababu mnawatoa katika Uislamu muingize katika Ukristo. Sisi hatuwasilimishi watoto wadogo, watoto wadogo tayari ni Waislamu. Soma 30 30.
Basi uelekeze, uso wako katika dini iliyo sawa sawa,
basi uelekeze katika dini iliyo sawa sawa. Hii dini ndiyo ya Mungu tu, iko sawa sawa na nini?
Ndilo umbile ya Mwenyezi Mungu aliyowaambia watu.
Ndilo umbile ya Mwenyezi Mungu aliloambia watu. Yani wewe yani dini hii dini hii ya Kiislamu nini?
dini hii, ya Kiislamu, inayofikiana Barabara umbo la binadamu,
na inafikiana barabara na umbo la mwanadamu, la binadamu. Endelea.
Hakuna, mabadiliko maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu.
hakuna kabisa katika Ndio maana sisi tunasilimisha watu waliobatizwa peke yake.
Hiyo
waliozaliwa wako sawa. Hiyo ya
ndiyo dini iliyo ya haki.
Hiyo ndio dini iliyo ya haki, lakini maal asafi shadid, watu wengi hawajui.
watu wengi
Sasa ndio maana tunawakuja kuwafundisha. Asanteni mwenyekiti.
Waislamu takbir. Ah, hiyo ni kidogo bwana. Mpaka Bwana Yesu anaitwa Muislamu, Musa Muislamu, Isa Muislamu, Yahya Muislamu, Muhammad sallallahu alaihi wasallam Muislamu. Takbir. Kwa nini pasta anashindwa kufundisha hivyo? Kuonyesha tu katika Biblia Bwana Musa alikuwa Mkristo, katika Biblia Nuhu alikuwa Mkristo, katika Biblia Ibrahimu alikuwa Mkristo. Ungeonyesha moja moja. Wewe umekuja umechanganyikiwa, umechagua mada kwamba Ukristo na Uislamu, leo unakuja kutuambia Yesu ndiyo dini. Mbona hukuchagua Yesu na Uislamu basi? Aya, dakika zenu 10.